Ongoja kidogo, ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to our show. My name is Jackson 254 TV. Karibuni.
Welcome to our show, guys. I'm the Ivano TV.
Thank you so much, Ivano, karibu sana. And guys, today nimeweza kuita Ivano hapa ili tuweze kuongelelea story ambayo ina trend, story ya former woman representative wa Laikipia County, madam kwa jina Cate Waruguru. Cate Waruguru ana trend kwa nini, ladies and gentlemen? Cate Waruguru ana trend kwa kuweza kufungua kampuni ya manyumba na mashamba, hii yenye inauza mashamba na manyumba, unanielewa? Lakini sasa huyo bwana wa Cate mwenye anakuanga na yeye, kumbuka si bwana yake alimuoanga kitambo ati wakaanza kuishi, hapana. Inasemekana ya kwamba ni bwana ya mtu, kama vile tu Jackson anaweza amua kuwa bibi wa pili alafu sasa atupe bibi wa kwanza, unanipata? Sasa Cate Waruguru inasemekana ya kwamba wakiwa na bwana yake walifunguanga kampuni ambayo wanaitumia kunyanyasa mke wa kwanza. Huyu mke wa kwanza inasemekana ya kwamba anaitwa Zipporah Njoki. Zipporah Njoki alikuwa ameolewa na bwana wa Cate Waruguru kwa jina Peter Waweru. Peter Waweru wameweza kumwandikia Zipporah barua wakimwambia avacate hiyo nyumba, la sivyo alipe rent ya 300,000. Kitu na ambacho kimenipelekea mimi Jackson nikaweza kufananisha hii kesi na kesi ya huyu mzee kwa jina Daniel Koikai. Daniel Koikai mwenye alijiua, kumbuka ye mwenyewe pia ashawahi oa bibi wa kwanza, bibi mwenye alikuwa amezaa Njambi, na baadaye wakati mtoto alifikisha miaka 11 aliwatorokanga akaenda ng'ambo akaoa mzungu na akawacha wakiteseka. So wameteseka sana, mtoto ameteseka sana mpaka mtoto akaamua kufa. Sasa hivi hata mtoto hata baada ya kuomba msamaha baba yake, huyu mtoto yes alikufa, lakini sasa baba yake alifeel guilty, ameshindwa kulala, amekuwa akihantiwa na ghost ya huyo mtoto mpaka akaamua kujitoa uhai. So ndio kwa maana tumekuja hapa leo ili tuweze kuongelelea hii story pia, wanaume wenye wako hapa, wale wanawake ambao mnapitia magumu ya mabwana zenyu, mabwana zenyu wanawaoa, waliwapata mkiwa wazuri, mkiwa mavirgin, mkiwa warembo, wakawaharibia maisha, wakawazalisha watoto. Wakati shape imepotea, anaenda anatafutana na mwanamke mwingine mwenye ambaye ati ni mrembo zaidi, anaanza kukuhangaisha. Anaanza kukuhangaisha kwa sababu wewe hauna pesa na ameolewa na mwanamke mwenye ako na pesa. So Ivano, nataka nikupatie chance uweze kuwasomea ndio ili waweze kuelewa nini tunaongelelea. Please my dear, tafadhali nataka uweze kuwasomea ili wakue nini. Please go ahead.
Yeah, so guys, former Laikipia woman representative, Honorable Cate Waruguru, is at the center of tumultuous and high-stakes drama involving her partner, Peter Waweru's ex-wife, Zipporah Njoki. Okay, Zipporah Njoki recently received a demand letter from Rock and Pure Limited, in brackets, a company co-owned by Waruguru and Waweru, requiring her to vacate the matrimonial home by June 30th, 2024, or else pay a monthly rent of 300,000 Kenyan shillings.
Thank you so much, Ivano. Guys, umeweza kujisikilia. So inasemekana ya kwamba hii vita yao ilianza kitambo mwaka wa 2021 na ilianzanga na assault, ikaendelea hivyo mpaka imeescalate mpaka ikafika kwa mambo ya mashamba na mambo ya ugawanyaji wa mali. Unaona? Kitu na ambacho sasa hivi my friend kimesababisha, yani kimefanya huyo mke wa huyo mwanaume kwa jina Waweru anashindwa ni mwanaume mgani huyu mwenye alioa. Alioa mtu ama aliolewa na mtu mnyama? Unaona? Kwa sababu my friend, wakati unaoa bibi unaweza muacha, hakuna mtu anakuzuia kuoa wanawake wengine, lakini unapoacha huyu bibi, muache na amani, muachie nyumba ndio hata aweze kulea watoto, kwa sababu hao watoto ni wewe ndio ulimzalishanga, hakuna mali ataenda. So ni uchungu sana. Ivano, tafadhali ningependa pia uweze kutuelezea pia muono wako na pia vile vile maoni yako kuhusiana na hiyo swala.
Yeah, so guys, ukiangalia hapa makosa ni ya Cate Waruguru. Vile tu mwenzangu hapa amesema guys, ile siku yani kila mtu ako na freedom yake. Ukiamua kuachana na bibi na maybe uende uoe bibi mwingine, usiache huyu bibi wa kwanza, maybe kama alikuwa amekuzalia watoto, at least muache na kitu yenye itasaidia kulea hao watoto. Juu wakati ambao mtu anashinda kumwaga machozi juu yako, hautaenda mbali, hautaenda mbali. Mimi nimesikia vibaya sana guys, juu maybe hata unaona sasa Zipporah hakukuwa amepewa notice. Mtu anakuja anakuambia uhame kwa hiyo nyumba, ama kama uhami utakuwa unalipa 300K guys kwa mwezi. Utatoa wapi hizo pesa zote surely? Eh? Unajua watu wako na zile vitu, na guys, wacheni niwaambie hizi vitu za kushikania sio mzuri. Partnership sio mzuri, afadhali ufanye vitu peke yako. Alafu wenye mnachukua mabwana za wenyewe mukuwe very careful. Hata saa hii as we speak, Samidoh amerudiana na huyo bibi yake Derito after kuonyesha huyo bibi madharau, kufanya nini, eh? Yaani ni kama miwa inatafunwa alafu wewe unapewa unakula. Samidoh amekuwa na Karen wakienjoy life, wanamumunyana, wanakulana, wanafanya vitu zote. Saa hii as we speak right now amerudiana na Derito after Derito kuhamia huko majuu. Kwa hivyo hii kitu naifananisha hata na ile ya Mulamwah na akina Karosoni na akina Ruth K. Yaani wakati ambao unaamua ku move forward, ile kitu yenye umeona kwa huyo msichana mwingine ukumbuke, kwa huyo mwanamke mwingine ukumbuke, ukumbuke pia huyu bibi wa kwanza pia alikuwa nayo. Na kama huwezi tosheka na huyu wa kwanza, pia huyo wa pili utaenda muachane, ama maybe uende uachane na yeye urudie huyu wa pili, na itakuwa very shame to you. Yaani hiyo story mimi imeniuma, na tukumbuke tu Zipporah kwa maombi guys, tumkumbuke tu kwa maombi. Juu hakuna vile mtu ataamka akwambie wewe, hebu toka kwa hii nyumba, ama ukuwe unalipa 300K. Yes, utatoka. Utatoka uende wapi? Utaenda kukaa wapi for sure? Vitu zako zote zenye umenunua kwa hiyo nyumba utazibebewa na pesa. Maybe hata zingine ni zile umeweka permanent, yani haziwezi toka hapo, utaziacha hapo. Hata kama kuna zingine umepigilia kwa ukuta, ukizitoa uharibu ukuta, bado watakulipisha. Si eti wanakupea pesa kidogo uende uanzishe maisha. Nyinyi hamuoni hiyo ni kutesa mtu jamani? Na ndio maana unaonanga hata watu wengine Mungu anakasirikanga tu, anatumia mtu magonjwa inamkula hiyo pesa yote yenye umedhulumu mtu nayo unaitumia kwa magonjwa, kwa kujitibu, inaisha. Ule mtu mwenye ulikuwa umemdhulumu sasa inabaki kuwa ni yeye atakuwa anakuja kukusaidia. Ni kama tu ile story ya Lazarus na poor man. Vile huyo mwanamke, vile Lazarus alikuwa anakulia kwa meza, machakula zinamwagika huko chini, alafu dogi inakuja nani ni nani, sorry, rich man na Lazarus, sorry, rich man na Lazarus. Vile rich man alikuwa anakula machakula zile expensive expensive, na yeye Lazarus anakula zile machakula zenye zimeanguka huko. Mimi yani walipofika kule, simuliona alienda kwa moto na yeye Lazarus akaenda kulalia kifua ya Abraham. Akamwona akamwambia, "Oh, Lazarus, nisaidie na tone la maji huku ninachomeka, moto inanichoma." Lazarus alimwambia nini? Kumbuka ule wakati ulikuwa uko chini vile ulikuwa unanifanyia. Imagine mpaka dogi ilikuwa inakuja inamulamba vidonda, inamulamba vidonda, eh? Yaani huyo rich man alikuwa anaona tu Lazarus hivi, hata hawezi akampea chakula. Lazarus anagojea tule tunaanguka chini ndio alikuwa anakula. Anakula mpaka na dogi. Kwa hivyo guys, tulizaliwa tukiwa hatuna kitu, tulikuja huku tukiwa hata hatuna nguo na tutarudi tu huko tukiwa hatuna nguo. What am I trying to say?
Mwenye alikuvalisha nguo wakati ulizaliwa umujui, na mwenye atakuvalisha nguo wakati wako wa kukufa utamjua. Hizi vitu zote hazina maana. Tutafute ufalme wa mbinguni, kwa sababu magari yote yenye umenunua, magari ya kifahari utayaacha huku. Manyumba yote yenye umenunua ya kifahari utayaacha huku. Just be humble. Be humble na kila mtu mwenye unapatana na yeye in this land of living, guys. Don't take that person for granted. Mungu ako na sababu ya kuwapatanisha. Wacha kutumia mtu vibaya. Usifanyie mtu kitu yenye uwezi taka wewe ufanyiwe. Yeah, that is what I can tell Cate Waruguru. Siku za mwizi zinakuanga ni 40.
Thank you so much, Ivano, for your good advice and for your good information. Yeah, so guys, kama vile ambavyo Ivano amesema, mmeweza kujisikilia wenyewe na pia vile vile mmeweza kujisomea ama mmeweza kusoma na mnaweza fuatilia pia hii kesi ili muweze kuelewa mengi ambayo yanatokana na huyu mzee. Kwa sababu ya nini? Wanawake wengi huku nje, wacha nikuambie, wanatumia madawa kuiba nazo mabwana za watu. Unaona, watu wanaenda kwa waganga, wanapewa madawa, wanaenda wanaiba mabwana za watu, mabwana ambao wanawacha mabibi na watoto wakiteseka. Unaona? Na ndio kwa maana siku hizi guys, mkienda katika mitandao siku hizi mnakuta watoto wanateseka na mama zao mpaka watoto wanaamua sasa kuanza kujiuza, kwa sababu unakuta mama hana kazi, na pia vilevile unakuta wale watoto wa wasichana wakubwa na vijana wakubwa ni lazima waweze kusaidia mama yao ili kulipa bills, na bills za Kenya hii kwanza saa hii ziko juu sana. So unakuta hata wasichana wengi, ni wangapi mmeona kwa mtandao wanajiuza? Telegram mnaona saa hii, wacha nikwambie hizi ma strip chatting hizi, wanawake wanajisugua sehemu zao za siri ndio ili waweze kucater for their needs, na pia waweze pia kusomesha their siblings ama their younger ones. Hebu imagine wewe mwanaume umeacha watoto wako vijana, wameenda wamepatana na msichana mwenye pia naye pia aliacha ndoa na baba yako, umeona wanashikana. Imagine siku hizi watu wasichana siku hizi unakuta siku hizi hata nimeona kwa mtandao saa hii wanaambia kama kuna mwanamume yoyote angependa kukuja tuwe tunashuti na yeye movie, akuwe partner wangu in crime. Unaona? Yani wakuwe wana, yani uwe mwanamke kama vile mliona Alicia Kanini wakati alikuwa anajiingiza mkono, alikuwa na mwanaume hapo kando, mwanaume ambaye ni partner wake. Kwa video nyingi anafanya uanga na yeye, kama hawa ma small siblings wenye walienda kwa Oga Obinna kwa show Pastor Burale akakuja pale akawa advice, hawakuchukua hiyo advice kwa sababu hawa walikuwa wanataka wa advice wakiwapeanga pesa, na wao wakawapatia advice peke yake na wakawanyima pesa. Sasa na hao vijana walikuwa na mashida, wanaishi kwa nyumba single, hawana hata bedsheet kwa godoro, godoro ni chafu, ni kale kitanda kenye kuna kunguni. Sasa wakajaribu mpaka kukunywa pombe, wakapoteza simu, wakaomba watu wasaidie kupata simu, lakini hakuna mtu alisikia. So sasa hivi wako rasmi kwa mtandao saa hii wanafanya filamu za watu wazima wakitafuta nazo pesa. Hata saa hii nimeambiwa wako karibu kuhama kwa sababu pesa zimeanza kuingia. Na very soon mtawaona hata wanaishi Kilimani. Hii ndio maisha ambayo wa mababa kama hawa wanasababishia watoto wao. Kumbuka wakati watoto wako wataanza kujiuza kwa mtandao, wewe kama mzazi mbele za Mwenyezi Mungu, hata wewe mwenyewe ukiona hiyo filamu na ni mtoto wako anafanya hivyo na baba yake kuna pesa. It is very the only mtoto mwenye na ambaye anaweza sema ya kwamba alitumia ujasiri na hiyo ujasiri ndio imesababisha mpaka baba yake akajiua ni huyu msichana kwa jina Njambi Kaikai. Huyu Njambi waliwachwa na mashida sana wakiwa na mama yake, waliteseka sana. Mama yake alihangaikia huyu mtoto mpaka mtoto akasoma na akamaliza shule na akakuwa na kizungu mzuri, akakuja akafanya kazi kwa mamedia, akakuja pia akakuwa reggae queen, akapendwa sana Kenya mzima despite yeye kukuwa na ugonjwa. Hiyo ugonjwa imemletea shida, lakini huyu msichana alikuwa a great fighter. Hajawahi onekana kwa vitu mbaya mbaya, amekuwa tu akionekana kwa muziki, kwa furaha. Mliona vile alizikwa, wavuta bangi, wavuta bangi walivuta bangi wakashindwa na kutembea, wakitazama chini, walikuwa wanaona tu giza. Kwa hiyo matanga, my friend, mliona vile wali take over matanga. Hata wale watu wenye walikuwa wamekuja pale waheshimiwa walifukuzwa, wakatolewa kwa hizo viti, wakaambiwa tokeni hapa, hii matanga iwahusu. Watu walifukuzwa mpaka wakasababisha mpaka hata watu wakakosa kujua mahali baba ya huyu mtoto wako. Kumbe mtoto alikuwa, baba ya mtoto alikuwa amebaki nyumbani anajinyonga, anajitia kitanzi.
Kwa sababu ya mtoto wake. Juu ile semi ile misa walienda ilijaa watu prominent, watu wa media wakubwa wakubwa walikuja, wakina Larry Madowo, watu walikuja kila mahali, watu wakina Churchill, watu wengi sana, wakina Jalango, many people in this country walikuja. Ndio maana nilikuwa nawaambia ukitenda mema, wacha nikuambie, siku ya kufariki ndio utajua ya kwamba Mungu atasimama na wewe. Huyu mzee hata aliona kwa hii dunia yeye amefanyia kazi serikali, amekuwa ambassador. The only thing yenye anaweza onyesha watu ni mwanamke mzungu. Yaani unaacha bibi yako, unaenda unaoa mwanamke mzungu, mwanamke mwenye hata hajui kupika, wengine hata wanasikia hata hawajui kuoga, nyumba hata nasikia inanuka na ni stress tupu kwa sababu tu bibi yako kuna style ya kufanyiangi, wazungu wamesomea, wamelelewa wakifanya hizo vitu. Yaani unatema bigiji kwa njugu za kukarangwa. Ni uchungu sana guys. Mimi kama Jackson Manzee, mimi sijafurahishwa na hili swala. Na Cate Waruguru, wewe ni sasa hivi wewe ni mtu ambaye unaheshimiwa. Tunaelewa mapenzi ni kitu mzuri sana, na labda zile vitu unafanyianga huyu mwanaume, zile style unamuonyeshanga ni style mzuri sana, unaona? Ni style mzuri sana, ndio zimefanya mpaka huyu jamaa akaamua kutupa nini? Akaamua kutupa bibi yake. Lakini sasa wakati wewe umeamua kutulia na huyu bwana, kaeni tu na bwana yako kwa amani. Wewe ni mtu umekuwa na pesa, wewe ni mtu uko na kampuni mingi, wewe ni mtu uko na mali nyingi. Wachana na huyu mwanamke, hiyo nyumba ni ya watoto wake. Huyu mwanamke hawezi uza hiyo nyumba kule. Hiyo nyumba ndio italea watoto wake. Na pia msaidie pia kusupport watoto kwa sababu mko na pesa. Mnamfrustrate aende wapi? Unajua kama mngekuwa mnamfanyia hivi na hana mtoto, it's another thing. Lakini sasa already ako na watoto. Huyo mzee wataenda wapi? Yaani unachukua bwana ya mtu alafu unamturn against watoto wake na familia yake. What for? It is very bad guys, it's very bad. Hizi story my friend, wacha nikwambie zina trend kwa media na sijui kama ni za ukweli ama ni za uongo, lakini kama ni za ukweli, please Kate, you need to change because hii ni hii ni vita ya Mwenyezi Mungu. Na wacha nikwambie watoto orphan, wacha nikwambie hakuna mtu anaweza nanga na vita ya watoto ma orphan, kwa sababu watoto ma orphan Mungu ndio anawapiganianga. Wakati mama analia machozi, machozi yake inafika kwa Mungu kabla ya mtu mwingine yoyote, kwa sababu they are orphan, they don't have someone to take care of them. Usilie wewe uliyewachwa na mume, usilie wewe uliyewachwa na wazazi, mtetezi wako yuko juu anaona na atajibu kwa wakati. Hiyo wimbo mnaijua, Solomon Mkubwa. Hiyo wimbo ni mzuri sana, anaitwa Rafiki. Rafiki, hakuna rafiki kama Yesu, hakuna rafiki kama Yesu, hata nikifa leo ataniokoa kwenda mbinguni, hakuna rafiki kama. Hiyo wimbo mnaijua. Hiyo wimbo my friend is one of the best. Imeongelelea kuhusu mayatima, imeongelelea kuhusu wajane wenye waliwachwa na mabwana. Mtetezi wenyu ako hapa na anaona chote chenye mnapitia. Kwa hivyo unapopigana na yatima, unapigana na Mungu. It is very bad watoto kuishi kwa hii dunia na mateso na mahangaiko, na baba yao wako uhai, huenda ikawa labda mke mwenye ako naye ameenda amechukua madawa kutoka kwa mganga, ananywesha baba ya watoto, ndio hili baba ya watoto ageuke kuwa mnyama, afinye watoto wake na mateso, ndio hili huyu mwanamke aonekane kana kwamba yeye ako sawa. Hakuna kitu mbaya kama kuendea mwanaume na madawa, unaishi na mwanaume mwenye hayuko kwa the right senses, unajigamba na kusema ya kwamba ni bwana yako. Ni vibaya sana, ni vibaya sana. Mimi huambianga wanaume, kama umeamua kuachana na mwanaume, saa zingine mpe, hata saa zingine unaambiwangwa, hata Biblia inatuambia ni vizuri hata kuishi kwa ghorofa ama kwa mabati kuliko kuishi na mwanamke mwenye ni naki. Mimi nakwambia hata kama uko na mali inakaa aje, amka tu asubuhi, beba nguo zako na uende, mwachie kila kitu na uende, utaishi na amani. Lakini mahali mwanamke mwingine hako amekuja amesambaratisha nyumba na pia vile vile anaongeza machungu kwa kidonda. Sasa anawafukuza, anataka waende wapi? It is very bad guys, it is very bad. Mimi sina mengi, ni watu machache. Ivano, kuna kitu kingine ungependa kuongezea tukimalizia? Haya, sawa, tufungie show basi.
Yeah, so guys, thank you so much for watching on to this far. Kindly let us know what is in your mind at the comment section, and see you in the next video. Kindly subscribe to Jackson 25 TV, subscribe to the Ivano TV, guys. We love you so much, and may God bless you. May what you have been praying for be answered in Jesus' name. Yeah.
Amen.
Bye-bye, guys.
Okay, bye bye and God bless you.